Nakudhalilisha kwa sababu nakupenda na mimi moyo wangu ni mmoja tu ambaye nimeweka mtu mmoja ambaye ni wewe. Hivi kwa nini hutaki kunielewa? Eh? Kwa nini hutaki kuelewa hisia zangu? Kwa nini? Hivi kwa nini unapenda kunitesa? Au
Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda.
Sawa, mimi ni kama mwanajeshi tu niliyekuwa vitani kuipambania nchi yangu. Sitojali chochote ambacho kitachotokea mbele yangu. Nitanyanyuka, nitapambana, nitapigana kupigania penzi langu. Odi. Odi. Odi.
Haya, kulikoni? Yaani unaona kule haitoshi, umeamua kunifuata mpaka nyumbani kwangu, si ndio? Hivi kwani mwanamke unanitafuta nini mimi?
Bwana Dalali, mimi hakuna nilichokitafuta kutoka kwako. Mimi nimekuja kwa wema tu.
Ah ah. Hapa sio kwa wema, hapa ni nyumbani kwangu mimi.
Sawa, sijakataa, hapa sio kwa wema, ni kwako. Lakini nimekuja ili tuongee.
Haya, nini ambacho kimekuleta?
Mimi najua ni dalali mzuri sana. Tena haujawahi kushinda katika kazi yako. Mtu yoyote akitaka kitu chochote kutoka kwako umdalalie, kinawezekana.
Bila shaka. Na ndio maana watu wote wananiamini katika kitongoji. Kazi yako wewe tunayoleta hapa ni lazima niifanye kwa wakati, tena kwa umakini wa hali ya juu. Sasa nashangaa wewe tumefanya kazi halafu tumekwenda kinyume na makubaliano yetu. Haukupaswa, yani ulichopaswa kunilipa tofauti na kitu ambacho tumekubaliana. Alafu unakuja dalali, naomba tuongee. Tutazungumza nini mimi na wewe?
Dalali, naomba unisikilize hata kidogo tu. Mimi na shida. Nataka ukanidalie sehemu.
Yaani mimi nikufanyie tena wewe kazi? Ah, hiyo itakuwa ni ngumu kwa kweli.
Inawezekana. Kwa sababu sasa hivi imekuwa tofauti kidogo, maana nataka unidalie mapenzi.
Hmm?
Nataka unidalie mapenzi.
Mimi tena? Kwa ule kijana umeona haitoshi, nikudalalie tena sehemu nyingine. Ah, hiyo kazi kwa kweli hapana. Na sio kama hapana siwezi, naiweza, ila kwa sababu tu ulishindwa kufanya kile kitu ambacho mimi nakitaka ama tulichokubaliana, ndio hapo kazi yako inakuwa haiwezekani.
Bwana dalali, kwani shida nini? Kama pesa mimi ninazo za kutosha. Wewe sema tu unataka kiasi gani, mimi nitakupatia.
Mimi sina shida na pesa kutoka kwako, sababu pesa hata mimi mwenyewe ninazo. Ninachokihitaji kutoka kwako ni mapenzi tu.
Mapenzi?
Yeah. Tena wala hakuna sababu ya kupoteza muda. Twende tukamalizane mapema. Sija hata itakapofika mwisho wa kazi, basi kila mtu anakuwa tayari ameshapata cha kwake na tusije tukasumbuana kama mwanzo. Mimi nafikiri hapo sina la ziada. Twende. Leo umejua kunifurahisha. Hichi ndio kitu ambacho ulipaswa kunipa tangu katika kazi ya kwanza kabisa. Ah, ila wewe mtoto ni fundi kwa kweli.
Eti hayo ndo mambo ambayo nitakuwa niwapate tangu kazi ya kwanza tu. Yaani wewe jiongeleshe tu. Nengeneka na mimi. Hizo sifa zako yaani sija hapa kwa ajili ya sifa zako, umenielewa eh? Na sija hapa kwa ajili ya mapenzi. Nimekuja hapa kutetea penzi langu tu kwa ajili ya upendo. Nipate yule mtu ambaye nimpendaye. Sasa basi, nataka kazi yangu leo hii hii Ifanyike tena kwa haraka na wepesi. Jioni nataka mrejesho.
Hilo mbona halina shida? Kama namna ambavyo tumekubaliana. Wewe nenda, mimi nitaishughulikia hili swala. Kisha nitakupigia simu. Kwani niliwezaje kumleta mpaka sasa hivi shindwa kuzungumza naye na hili swala likaenda sawa?
Unafuata nini?
Nimekuletea chakula.
Nimekuletea chakula. Hivi wewe, hivi ulichokifanya unaona ni sawa?
Kwa mimi naona sawa tu kwa sababu nakupenda.
Hivi unajua mimi nani?
Haina hata haja hata kunijua kwa sababu sitaki kunijua.
Naomba uondoke.
Hamna, mimi nimekuletea chakula. Hivi Mungu, hivi unanichukuliaje? Eh? Unanichukuliaje? Hivi unajua nimepata shida gani kupika kile chakula? Hivi mbona unapenda kuzalisha mbele za watu? Hivi mimi nijitoe vipi kwako? Au mimi nina kasoro gani ambayo labda unaona mimi sikufai?
Nimeshasema tusiharibiane siku. Usije kunitilia nuksi kwenye ofisi yangu. Nimekwambia uondoke, uondoke. Si unanielewa vizuri? Naomba uondoke. Usije ukanitilia nuksi kwenye biashara yangu. Nishakwambia naomba uondoke, uondoke. Si unanielewa vizuri? Naomba uondoke.
Hebu ngoja kwanza, naomba nikuulize kitu ambacho najua wewe mwenyewe kitaniweka sawa hata mimi. Unajua wahenga wakukosea kusema kwamba palipo na miti mingi hakuna wajenzi. Sijui umenielewa?
Bado sijakuelewa unamaanisha nini.
Katika pita pita zangu zote toka nijue mitabangura, nijue mambo ya kujilimbwasa limbwasa, na nijue hanasa, sijai kukutana na mtoto mzuri kama huyu. Mtoto amekolea rangi, mtoto yani ukiwa naye kwenye zile mambo zetu zile, hahitaji hata kwenda kununua kararaiti.
Sawa, nimekuelewa. Kaa kunyoa umalize uondoke nao sasa unichanganya.
Subiri kwanza nikuulize kitu. Unajua hivi ni vitu vyangu hivi. Mpaka hapo unaponitengeneza vizuri, kwa sababu hivi vitu vinielewe. Unaweza ukanisaidia connection yako kadhaa, nitakupoza poza chochote, si unajua?
Bwana, hebu tulia.
Fanya mazingira, sio tulia, fanya mazingira hapa penyewe hata kunyoa unaweza ukagairisha ukizingua.
Bwana tulia nikunyoe bwana, wewe usije ukaniharibia siku yangu bwana na wewe.
Halafu mwenzetu vipi? Mbona mtoto wa kike toka nimemsikiliza kwenye maongezi anaonesha kakufia, alafu wewe mwenyewe hamna kitu. Au mwenzangu wewe vipi? Oi, oi, masela washa kufanya mbaya. Maana vijana sasa hivi hamchelewi.
Tunavunjiana heshima mshikaji wangu.
Sio heshima. Wewe mwanaume mwenzangu lazima nikuulize. Unajua TMK furaha wewe tukaidhalilisha namna hii. Mtoto wa kike anakuambia kabisa mpaka nimeleta chakula una kikurumputa huko.
Ningepata bahati hiyo ningefungia ndani.
Unajua kinachoendelea.
Hapa kama namna ambavyo nimewaambia. Yule jamaa tayari ameshatuma aina ya nyumba ambayo anahitaji. Hii hapa.
Naiona. Bonge la nyumba nzuri.
Kwa hiyo tumtafutie nyumba kama hii.
Sasa hilo jambo dogo tu, wala hamna shida kwetu.
Tulia kwanza. Unajua hii nyumba hii nimeshawahi kuiona tena pale.
Pale.
Nimeshawahi kuiona wakati napita pita.
Bwana vipi?
Fresh, karibu.
Karibu sana.
Karibu, karibu.
Kama kawaida.
Karibu sana.
Karibu.
Mwanangu kuna issue nataka tuongee.
Sasa hivi oh, wanangu sasa nakuja. Sasa Kufanya hapa.
Hamna shida baba.
Mdiscuss vizuri hiyo nyumba.
Sisi hamna shida.
Haina shida.
Ngoja
Sisi salama.
Huyu jamaa itakuwa anatumia kizizi. Sio bure kwa sababu anaondoka yeye tu, anaondoka yeye sasa Eh, lakini na wewe kwa nini usifanye mambo yako?
Muda wote ndio. Ah, mimi hapa ndio nifanye mpango.
Sio kufanya mpango. Kikubwa ni sisi twende. Tukabusti. Unajua ukibusti hatuko tunakaa. Yaani kila mtu akija anachukua mimi, anachukua wewe, tunaondoka sawa, anaondoka yeye tu, umeona?
Niambie ndugu yangu. Maana umenitoa kwenye kikao kizito pale.
Yaani mwanangu ulichokifanya wewe. Yaani sasa umeruka mavi na umekanyaga mikojo.
Kivipi ndugu yangu?
Swala sio kukuchanganya. Yaani mimi nilikuwa natarajia kwamba wewe ni dalali mkubwa sana na nilikuwa nakutumainia kwa kila kitu. Lakini kwa ulichokifanya, yani sasa yani umevunja uaminifu wako wote. Hiki ninachokiongea na kimaanisha. Sio, unaelewa vizuri? Shida kubwa yule mama yule. Maana sio ni mama, sio ni mdada, sio niseme vipi. Yule mama ndo shida.
Yule mama shida yake nini?
Shida yake kubwa ananihitaji mimi kimahusiano. Na mimi nishamwambia kwamba mimi bwana na mtu wangu. Kila siku yeye kila siku ananiletea vitimbi vikorokoro kibao chungu mzima. Nishamwambia bwana mimi sikutaki na mtu wangu. Lakini na ndugu yangu ujue umeniharibia ujue. Alafu tunaharibiana maisha ujue. Wewe unacheka.
Unajua unanifurahisha sana ndugu yangu. Sasa kama anakutaka wewe kimahusiano, hiyo si ndio fursa kwako ndugu yangu? Umezunguka nyumba ngapi ukisumbuliwa na masuala ya kodi? Hiyo ndio fursa ya wewe kuishi bure. Kubali ombi lake, uishi bure ndugu yangu. Au unataka kuendelea kuteseka tuna nyumba za kupanga hapa mjini? Mkubalie mama nyumba uishi vizuri, afu kizingatia ni mtoto mzuri kabisa, yani mbichi. Wenye vijana sasa hivi tunaita piskali, pisi kama ile, shepu anayo, sura anayo, na kikubwa zaidi ana mali. Yani unaishi sehemu nzuri bila kasia.
Sikia mwanangu, naona kama unanipigia kelele. Sikiliza. Mimi nina mahusiano yangu. Hilo kwanza unatakiwa ulifahamu. Lakini pia yule mama mwenye nyumba mimi nishamwambia kwamba mimi na mtu wangu. Nishamwambia kila siku hapo, kila siku vitimbi kibao, mara sio maana mara kanga moja mara siku. Mimi nishaomba mimi na mtu wangu simtaki yeye na mtu wangu, lakini hanielewi. Sasa wewe leo baada ya kuongea vitu vya msingi unakuja kuongea vitu vya kufa tu. Mimi na mahusiano yangu tayari.
Wewe acha ujinga. Hayo mahusiano yako yanakupa maisha mazuri kama unataka kukupa yule mama. Cha kufanya wewe mkubalie na upite naye. Unaona kama sio lijali bwana. Wewe kijana, tumia ujana wako vizuri katika kuishi vizuri hapa mjini. Unajua bahati kama hiyo wanaitafuta. Ningepata kama mimi. Ah, sasa hizi nishapita naye hivi.
Mwanangu na akili kweli wewe. Hivi unajiona kwamba wewe unajua sana kuliko mimi, au sio? Mimi ninajua mengi kuliko wewe unavyojua. Na ndio maana mimi sitaki kuwa naye yule. Usione mimi mjinga, mimi sio mjinga kihivyo.
Changamkia fursa ndugu yangu. Changamkia fursa. Alafu siku nyingine kama nilivyokuambia, uniite kwenye mambo ya msingi, sio mambo kama haya. Wewe mtoto wa kiume jiongeze.
Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda.